Alhamdulillah, wapenzi watazamaji, ikiwa ni kwa mwaka mara moja tunakuja kutabaruku katika ardhi hii ya hapa Kilwa Kisiwani. Na tulau tupate historia kidogo ya mji huu kutoka kwa mzee wangu hapa. Atajitambulisha majina yake matatu, anaitwa nani na anatokea wapi na ni mzaliwa wa wapi? Alhamdulillah. Sasa mzee wangu jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi, na tumesikia una historia nzuri kweli kweli.
Mzaliwa wa Kilwa Kisiwani na ninajua muhtasari wa histori za Kilwa Kisiwani nyingi tu, si nyingi, lakini muhtasari nazijua.
Ndio.
Historia ya Kilwa Kisiwani, kwanza dini ilianza kufika hapa.
Dini.
Ulikuja msahafu wa Sayyidina Athumani ukakaa miaka 400.
Safi.
Umekaa miaka 400, nakala ikienda Tunduru, nakala ikienda Unguja, nakala ikienda Ngazija. Msahafu huo ulipokwisha ulimezikwa pale au umedafuniwa, kwa Kiswahili kuzikwa, umezikwa pale Kilwa Kisiwani. Unasikia bwana?
Eh.
Na baada ya kuzikwa ule msahafu hakujajulikana umezikwa wani mahala gani, lakini wanasema umezikwa pale kama zindiko la mti. Kwa hiyo ni historia kubwa ya Kilwa Kisiwani hiyo. Na ile historia ya Mufu Shahidi, kulikuwepo mtu akiitwa Selemani Waziri kwa jina la Kukwemba, akimwita mwenye mwamba, mwenye mambalo. Huyu ikikiokotwa kitu fukwe zote za kisiwani lazima apewe, na kama kupewa anatiwa bakora tano. Mtu ndo alikuwa Mwinyi mshenzi sana huyu. Huyu mshenzi Selemani Waziri mshenzi bila kuficha.
Mwinyi.
Akapewa kazi ya kuwa kama kamanda wa vita fulani. Ikatokea vita za njia kati ndio wakaenda kupigana watu kwa mapanga, kwa mashoka na mapanga na visese. Visese wakafa watu wengi.
Ah, sawa.
Sasa rais wa nchi ule akafanya ubaya, wakamuua kwa shoka, walimchinja kama jogoo.
Wakina nani hao?
Watu wa zamani hao, huyo mwenye mamba mwenye mabalo. Mkewe akaletwa kisiwani, mke akasema wewe utaolewa na bwana mwenye mamba mwenye mambalo aliyopiganisha vita. Mwanamke akakataa, akasema mimi huwezi kuniingilia huyu mpaka katma lilaka.
Manake akakataa.
Basi wakafanya uhabithi wale, wamemzika mzima nzima mtu huyo.
Ah, yule mwanamke.
Kazikwa. Jina sikuwahi kulipata yule mama, lakini kazikwa nzima nzima, akasema ni uweni tu. Akafukiwa hivyo hivyo mpaka amefariki. Sasa ni kaburi hilo anaitwa Mfu Shahidi, maanake kafa huku anajiona wala hakuwa nani Mfu Shahidi, na liko pande ule wa Ruvura ule.
Mfushahidi. Ah?
Lipo, mimi nitalitafuta, kuna mtu kana mimi ninalijua, nitakuja kulitafuta. Kwa hiyo huyo Mfu Shahidi kazikwa hivyo hapa.
Sasa labda mzee, labda kwa ufahamu wako historia ya mji huu, Uislamu uliingiaje ingiaje? Na tunaambiwa kulikuwa na soko kubwa sana, na kumbe hii Kilwa Masoko ilikuwa ni soko la watumwa na sio soko la nyanya wala vitunguu.
Kilwa Masoko hapa na wewe pamekuwa mji muda mdogo tu, palikuwa hapo tupo karibu hivi.
Ah bwana.
Kilwa Masoko ilikuwa mji karibu hivi, ilikuwa mji mdogo sana huu.
Hii. Sawa. Kilwa Masoko.
Au kwa mji wa zamani ulikuwa vipande tu, ulikuwa kumsu
Sasa likiwaje ikawa Kilwa Masoko au mji ulishajaa tayari?
hata au kujaa. Au kujaa, isipokuwa jina hili lilivyotokea limetokea mbali, lakini asikutaji hilo jina, limenyata. Walikuwa wakatokea huko na walianza kuja kuishi sana watu wa kutoka kusini
Lindi wapi Mtwara?
mpaka Msimbati, watu Msimbati kuja kuanza mji hapa, wengine wa Makua, unasikia, na wale watu wa Msumbiji wanahitaji wale Wamedo, kuna watu Msumbiji walikuwa wamekuja kuanza mji hapa.
Ah? Sasa.
Wamekuja kuanza mji hapa na wameishi kwa kitambo kirefu, ndio kuzaliwa watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo mji una historia ndefu sana.
Kwa hiyo Uislamu uliingiaje ingiaje hapa?
Uislamu
Nani alileta Uislamu hapa Kilwa?
alikuja Khalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuja?
Khalifa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalifa huyu hatukuwahi kuambiwa jina lake. Akaja na msahafu na Athumani, ndio huo ukaishi miaka 400.
Ikaishi miaka 400.
Baada ya kufa Mtume, kabla ya kufa walitoka watu hapa na merikebu kwenda miji ya huko. Wakati huo usafiri tabu, alifika kwa miezi mitatu. Wakifika akamwambia Mtume amekufa, nyinyi mnatoka wapi? Mnatoka mji mmoja unaitwa Kilwa Kisiwani. Wakamwambia Mtume kashafariki. Wakarudi.
Kurudi ndo akaja na khalifa huyo na MSAHAFU wake.
Khalifa.
MSAHAFU aliandika Sayyidina Uthmani kwa mkono,
Kwa mkono.
lakini aya zote zimekamilika, na wino wake ulikuwa sio peni, wino wa miti.
Wino wa miti.
Sijui alifanya, lakini niambia wino wa miti.
Kwa hiyo Waafrika walileta Uislamu au Waarabu hapo?
Eh?
Waafrika walileta Uislamu au Waarabu?
Waarabu.
Waarabu.
Mtume si Mwarabu, na huyo aliyokuja ukhalifa Mwarabu Ban Hashim. Kabila ya huyo mtu alikuwa Ban Hashim aliyoleta Uislamu hapa. Ni kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ban Hashim. Huyu Ban Hashim huyu naona kazikwa hapa hapa, lakini hatujui kazikwa wapi. Kwa hiyo hapa khalifa kazikwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Qur'ani haitoki. Mahala alipozikwa khalifa wa Mtume sio padogo.
Sio padogo.
Hiyo historia. Leo utatoa nauli wewe, unataka story ndio unaweka vitu vyako.
Sahihi.
Na leo kesho Kesho kutwa kama kawaida ni mwezi 28 narudi.
Leo unaenda Pande. Na usafiri unatumia usafiri gani?
Usafiri unategemea huwa bahari au kuna gari na wanaokaja na gari yake.
Sijajua bado.
Basi mimi nategemea usafiri wa bahari.
Hii boti ya saa 2. Na huku usafiri labda mnajishughulisha na nini hasa? Mnajishughulisha na nini?
Zetu za bahari bahari hizi.
Na
mimi kazi zangu navua madema, kuna uvuvi unaitwa madema.
Madema ni nini? Kwa faida ya mtazamaji.
Madema ni miti inasungwa fulani, ikawekwa mlango fulani, wanaingia samaki. Ukija nitakuja kuonyesha picha yake, ninalo nyumbani dema moja.
Nitakuja safari nyingine. Au tukitoka Pande tukirudi, Allah akifanikisha, Allah akijalia nitarudi tena.
Haya, madema ni uvuvi inasukwa mianzi.
Unasugua mianzi.
Na kama unakosekana mianzi kwa sababu natumia hata mikwambalala mirefu mirefu na chuni kama ukasuka dema. Wanatega pembeni ya mule, pembeni ya makongwani.
Ndio wanatega kule. Sasa.
Chewa, kangaja, tasi anaingia, pono ndo sana samaki wake. Chewa, kangaja, pono ndo anaingia sana kwenye madema.
Nakushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika ardhi hii ya hapa Kilwa Kisiwani, na nyuma ya kamera ni Al-Ustadhi Javid. Insha Allah, shukran, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.